Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji. Leo nimebahatika kufanya interview na mzee wangu MZEE GEORGE. Kwa kipindi kirefu tumepoteana, lakini leo Mwenyezi Mungu amejalia tumeweza kuonana tena. Tumekuja kuzungumza mambo mbalimbali ya nchi, hususan kuhusu klabu yake ya Yanga. Imetoa ubingwa, maneno yamekuwa mengi hivi na hivi, lakini mijadala imekuwa mingi mitandaoni wakiwa wamefanya wote parade, lakini tukio kubwa zaidi lile parade la mwisho ambalo wamefanya watani wao na ikapelekea kauli nyingi sana. Moja kati ya kauli ya msemaji wao wa Simba Ahmed Ally ameweza kusema kwamba wakifika Jangwani watachimba dawa, na tumeona video zikiwa zimesambaa sana mitandaoni ikiwaonyesha mashabiki wa Simba baadhi wakifanya hilo tukio kwa namna tofauti, wengine wakijisaidia haja kubwa na wengine haja ndogo katika sehemu mbalimbali, lakini ikathibitika kwenye posti yake ya Ahmed Ally akisema kwamba kuchimba dawa, kutoa ubingwa, parade la kihistoria au magari yaliyoongozana ya bilioni 1.7 au kumfunga Azamu ambao walikuwa wamemsaidia kiroho kimwili, au kupita pale kupita Msimbazi na kukuta goli la Chama likilindima. Akasema hivyo, akamalizia mwishoni kabisa akasema majibu yenu yatasaidia kwamba Simba wanaenda kuandaa tukio gani kubwa zaidi mwakani wakiwa wamefanikiwa kupata kombe za NBC au la CRDB shirikisho kwa kifupi. Mzee wangu, shikamoo.
Marahaba, karibu sana. Nawe karibu, muda mrefu hatujaonana.
Ndio.
Basi karibu tu tuchakate yaliyopo, tusonge mbele.
Tusonge mbele.
Sawa.
Matamko mbalimbali yanaendelea. Lakini kubwa zaidi watani wenu wameweza kuchukua kombe la shirikisho na majigambo kama nilivyoweza kusomea na nilivyotanguliza hapa awali. Una kipi cha kukizungumzia ili tukio ambalo lina trendi sana sasa hivi mitandaoni?
Kwanza mimi niseme kitu kimoja. Nawapongeza Simba kwa kupata hilo kombe la shirikisho. Kumbukeni Simba ni muda mrefu hivyo vikombe amevipoteza. Yanga amechukua mara 4 mfululizo mpaka hii ya 5. Lakini kwenye mara 4 mfululizo amechukua vikombe vyote. Kabeba CRDB, kabeba la ubingwa na vikombe vingine vya ngao ya jamii. Hilo la kwanza. Miaka kwa miaka 4.
Miaka minne.
Maki alikuwa kwa miaka 4, maana vikombe hivyo amevibeba. Na mwaka huu amechukua vikombe ngao ya jamii, bingwa, sijui na nini nafikiri. Sasa kwa Simba mimi niwapongeze kwa sababu wamepata kitu. Na kufanya wao paredi, mimi hawakuchukua ubingwa wao. Wao wamekuwa winners au kwa Kiswahili ni washindi. Bingwa ni mmoja tu, ni Young Africa. Yeye ndio ametangaza ubingwa wa Tanzania bara kama ndo champion. Kwa hiyo Simba wakijiita mabingwa wa CRDB, hakunaga bingwa wa CRDB. Kuna mshindi wa CRDB au winners of CRDB Cup. That's all hapo. Sasa walifanya paredi, haijawahi, mimi sijawahi kuona FA inafanyiwa paredi. Lakini kwa wao lazima wajifariji. Mimi nimefurahi wajifariji, wafariji wanachama wao. Unaona walipoitikia paredi walikuwa wengi, walizunguka, walipita Jangwani, furaha yao ikapitiliza, wakaona eneo sahihi la kujisaidia ndio lile, wakajisaidia. Wanasema kubwa ndogo, zote ni kujisaidia. Mimi niseme tu kabisa kabisa kwamba ndio furaha wenyewe walioichagua, lakini kiustaarabu haikuwa vizuri. Simba ni icon kubwa sana, ina heshima yake, imejenga jina, ina brand kubwa. Sasa masuala hayo ya kujisaidia wakiasikia wenzetu kidogo haileti picha nzuri. Yaani inamaanisha sisi Dar es Salaam sio chaka, lakini kwa sababu pale Jangwani wanasema pachaka, sasa hivi sio kichaka tena, wameenda kujisaidia. Siwezi kuwapangia nini furaha yao ili itimie. Wengine walianzisha fujo, walikuwa wanakimbizana na mapolisi pale, kina Mandala hao nimeona kwenye minani. Sasa ile ni sehemu ya furaha yao. Mimi sitaki nizungumzie sana swala lao la paredi na kujisaidia pale, kwa sababu hivyo vitu Havina mashiko kivile. Lakini kikubwa kwamba Simba wamepata nani ushindi kwenye CRDB Cup, naona wanajiandaa na nimesikia kwamba wanashiriki Kagame.
Wamejitoa.
Wamejitoa. Kama wamejitoa fine, lakini nilisikia wanashiriki Kagame Cup, wamejitoa. Nafikiri kujitoa kwao kwa ajili ya maandalizi mazuri, wachezaji wapumzike, kama vile Yanga walitoa taarifa kabisa mapema, wao hawatashiriki, wanataka wajiandae maandalizi mazuri nini na nini. Basi hilo mimi kwenye swala la kuchimba dawa sioni kama lina mashiko.
Ndio.
Lakini labda niseme kitu kingine. Sisi Simba na Yanga ni watani wa jadi enzi na enzi kabisa kabisa. Wazee wetu waliopita kina Mareba Mchawi, kina Mangala, kina Kifukwe, kina nani huyu mwenyekiti alomaliza muda wake akachukua Engineer Hersi, mzee nani Msola, kuna yule wakili mmoja alikuwa mwenyekiti wa Yanga.
Msola.
Sisi ni watani wa jadi, mashabiki wa kisasa, yani mashabiki hao waliozaliwa kuanzia miaka ya 90 kuja huku juu ndio wanabadilisha taswira ya utani wa jadi. Umekuwa kama ugomvi, matatizo nini. Sasa unakuta sisi wengine hata kwenye matukio yale ya kitaifa, Yanga anakwenda kufanya parade tunashindwa, sababu vijana wamekuwa wababe sana na sisi wazee tunashindwa kushiriki labda kwenye. Sasa hao ndio wanabadilisha ule utani wanaobadilisha, lakini sisi hatufiki huko. Umeona kuna utani, Simba ameenda kujisaidia pale, Yanga ametangaza kutembea na mafuta, yani mambo ya, unaona? Sasa ni vitu ambavyo ukivisikia kidogo vinachekesha, vinaleta furaha nini. Yanga anakuambia sisi tunatembea na mafuta, sasa sijui mafuta ana kazi gani? Basi ndio vitu kama hivi. Sasa sijui. Anyway, tuseme hivyo. Labda tuende kwenye eneo lingine.
Twende kwenye eneo lingine. MZEE George, Engineer Hersi pamoja na timu yake ya Yanga pamoja na CEO wake wameweza kula adhabu tofauti tofauti, ikiwa kama timu yake imetozwa gharama ya milioni 100 kwa kosa la kutumia chumba tofauti, lakini mpaka sasa hivi hatujaona mchakato wake na maneno yanaongelewa kama Yanga wamegoma adhabu hiyo. Tuanze hapo kwanza, kabla tujafika kwenye kamati ya maadili ambao wamepelekwa Engineer Hersi na Mtini.
Labda niseme hivi. Mimi bahati mbaya sana sijasoma kanuni mtu akimisbehave adhabu gani inampata, na mtu akarudia kosa lile lile adhabu gani inakuja inampata. Mimi sijui. Nimeona milioni 30 kipindi fulani, leo sasa imekuja milioni 100.
Sasa.
Sasa sijajua vigezo vipi wametumia. Na Yanga tayari washaihukumu faini ya shilingi milioni 100. Na hakuna tamko kutoka Yanga kwamba wamegoma. Mimi sijai kulisikia. Labda kama nyinyi waandishi mmelisikia mtatusaidia. Lakini mimi nimesikia tu washabiki wanasema tulipi nini na nini washabiki.
Ndio.
Na mimi na hakika washabiki wakitaka kulipa hiyo hela ni dakika 0 tu. Tukiamua kutoa 10,000 tunalipa hiyo. Milioni 100 inalipa bila shida.
Ndio.
Lakini sijasikia tamko kutoka klabu ya Yanga kwenda kule. Klabu imepigwa fine milioni 100. Unajua watu wanashindwa kujua na wengi wanakuwa wanasema Engineer Hersi akiitwa kule akifungiwa sijui hatuchezi ligi. Bodi ya ligi sio wajinga. Hawamwiti Hersi kwa ajili ya kumhukumu. Mimi kwa mtazamo wangu, Yanga washawapiga faini.
Ndio.
Kama mshawapiga faini hamwezi kuwaita watu. Lakini wao wanawaita Hersi na mtendaji mkuu, nafikiri kwenda kuwauliza kinachowafanya nyie msiingie kule ni nini? Yaani Yanga wapeleke taarifa.
Wameenda kwenye kamati ya maadili.
Kwenye kamati ya maadili wanataka kujua hawa wanagomaga kuingia kwenye hivyo vyumba, kuna vitu gani wanataka wapate taarifa, labda na ushahidi na nini. Adhabu ishatoka. Hakuna adhabu mara mbili kwenye kosa moja, adhabu ishatoka. Sasa watu wanasema wanapojua wao, lakini mimi naona kuitwa kwao ni kikao cha kawaida, kwa sababu yule ndo anaiendesha ile klabu kama rais na yule ni kama mtendaji mkuu, au sio? Wanaelewa nini kwa ajili ya haya maswala. Unajua Kugomea Yanga kutoingia kwenye vyumba sio Yanga, hata wenzetu upande wa pili washai kuyafanya haya. Unaona mechi ya Zanzibar hawakupita kwenye kunakostahili, walipita sijui milango gani, ndio yale yale, kwa sababu kwenye hizi kamati, kuna kwenye hizi klabu zetu wanasema kuna kamati sijui za ufundi, labda wakati mwingine wanaita taarifa kamati za ufundi, jamani, kule wametega mambo ya kishirikina, msipite. Sasa hivi tunaambiwa kuna teknolojia ya kupulizia vyumba dawa. Watu wakiingia kipindi cha kwanza unajikuta umepigwa 8, mmechoka. Sasa kuna hisia hizo hizo nyingi. Kuna timu fulani ilikujaga hapa ilichezaga sijui na Simba, sijui na Yanga, wakasema wao wamefungwa kwa sababu sijui chumba chao kilikuwa na harufu. Lakini mimi naamini kabla hizi mechi kuna wakaguzi, aidha hiyo wa TFF au wa CAF, wanapita wanachungua, wanakagua. Mimi naamini. Sasa kuitwa kwa Engineer Hersi mimi hakunitishi sana. Naona ni sehemu tu ya kamati ya bodi ya ligi inataka kujua what is going on, kuna shida gani, kuna nini. Lakini adhabu zilishaainishwa kwenye kanuni na zinaelekeza. Kama kuna adhabu ya 100 fine, itakuwa vizuri. Lakini kama hakuna adhabu ya 100 afu wao wamepropose, au sio? Itakuwa nao tena bodi ya ligi wamekiuka nani? Kwa sababu adhabu zimeainishwa, kufungiwa, kutolewa kwenye ligi, si kufanyaje, kushushwa daraja, vitu vile vipo vimeandika. Sasa sijui kama 100 hiyo ipo. Kama ipo fine, kupigwa Yanga ni halali, 100 acha wapigwe, kwa sababu ndio timu yetu imefanya hilo jambo, lazima tupate adhabu hii. Lakini mimi sina mashaka kusema Hersi hana majibu au Mtine hana majibu kwenda kutoa kujibu kule kwenye kamati ya maadili, au sio? Kwa hiyo chochote kinaweza katokea, tutasikia wakienda kule nao labda watafanywa nini au kamati hiyo itapokea taarifa gani. Kwa hivyo vitu ambavyo mimi havinishtui sana.